Kabisa. Wewe mwenyewe mgaigai nakujua.
Hela tena?
Eh.
Una roho mbaya.
Roho mbaya nini sasa?
Yaani kuninyoa tu mpaka hela.
Poa, sikiliza ujue. Hii ofisi ujue sio nyumba yako. Alafu nyumba yako mwenyewe anatoka igai kishenzi hapo hapo anataka kuleta dharau, mimi sitaki dharau.
Dharau gani? Ninyoe hapo bana, hapa hela. Ninyoe.
Kwa hiyo hauna sio?
Au sina hela, afu unaninyoa.
Sasa sikiliza. Kama una hela mimi sikunyoi.
Yeah, nataka tusitoke. Nataka uninyoe.
Oa mama mjengo, ujue kuna nyumba yako mimi nalipa ujue bila mapepe sisumbui ujue hapo anataka kunizingua.
Ah, eh. Na nitawewe ndio wewe. Sasa kama mimi mama mjengo, na wewe baba kunyoa hapa kazi. Tutakutana mjengoni.
Sio tutakutana mjengoni wewe kama una story. Toka hapa.
Toka kwa nini?
Unajitelee mama mjengo sio? Mwenyewe baba saluni. Hii unafikiri vipi wewe?
Vipi, mbona udogo umemwacha mdogo kama vile tena?
Mtoto mdogo?
Eh.
Mkubwa yule, umeona yule? Yule mama mjengo yule, afu ndo mama mwenye nyumba yangu. Sema umeona yule?
Eh.
Jao kishenzi yani ananongwa kwenye mkoa mtani kwake ananongwa ujue.
Hata kama hivyo sio vizuri unajua kumwacha mtoto mdogo kama yule. Unajua ungemnyoa tu ungepita ingeenda. Au unasemaje?
Haujui tu.
Eh.
Ila umeona yule? Mimi nilimkazia makusudi kwa sababu mwenyewe kashanikazia sana kwenye kodi yake. Na pale ningemnyoa, yani ndio ilikuwa imetoka.
Sema sio kitu kizuri ulichokifanya, kusema kweli ungemnyoa ingepita. Au unaonaje uswali?
Fresh ila achana nayo.
Siku nyingine usikuje hivyo na kwa sio vizuri.
Baridi.
Yao.